Anakuta kondoo wengine ambao atatumika nao kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ndio maana hii stafu yote ya jimbo iko hapa. Jimbo yote iko inahamia hapa Bethsaida, si ndio? Na kama kuna hazina tutaenda tunaibomoa, eh? Tutaenda nayo, eh? Si jimbo iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbona tunatembea kwa miguu na sisi tunakuja Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Jimbo yote tuko hapa ni kwa ajili ya kazi maalum, kazi nzuri, kazi ya kuja kuwapa, kuwakabidhi watumishi ambao mtatumika nao kazi ya Mungu. Tumetumwa na baraza. Baraza la mwaka, conference inakuwa na kamati ya kutuma. Baada ya kuchunguza maisha ya wachungaji, inawakubali na baadaye inawatuma. Sasa baraza ile baraza sasa kikao kikuu kinakubali ile kamati ya kutuma. Na kwa sababu kamati ya kutuma imefanyika Mwanza mara moja tu, haitafanyika tena mwaka huu. Na kwa hiyo kila jimbo, mkuu wa jimbo pamoja na ofisi yake, tunakuja kwa niaba ya baraza ili tuje tuwakabidhi hawa watumishi ambao wametumwa na kikao cha baraza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu baraza ndio iko juu yetu na ndio iko juu ya watumishi wote. Na sisi tuko hapa tumetumwa, tunakuja kufanya kazi kwa niaba. Kwa niaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nitawauliza Wakristo, kati ya hawa na sisi kanisa, tukijiweka kwenye balance, eh? Kwenye kilo, eh? Kipimo cha kupima, upande gani ndio utakuwa na uzito? Eh? Wetu, eh? Sisi ndio tulio wengi, eh? Sawa. Tukisema hivi, hawa wawe mzigo, si ndio? Ninyi mchukue, au ninyi muwe mzigo, wao wachukue. Kwa nani ndio watakuwa na mzigo mkubwa? Wao. Sababu gani? Ndio wadogo. Yaani kuwachukua hao, ninyi kanisa la Bethsaida na waza hamtashindwa kuwachukua, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Na tunaona kanisa ni nzuri, kanisa watu wengi. Ingawa mchungaji alituambia muone wamekuja, lakini hili ndio kanisa la Bethsaida, si ndio? Ndio. Ndio hawa watakuwa wameongezeka wageni wa jimbo na wengine ambao wamesindikiza huyo mchungaji, eh? Pengine kutakuwa hata wawili tu ndio wataongezeka, lakini wote ni wa Bethsaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumeleta hawa watumishi. Mchungaji sio Mungu. Mungu ndiye hadanganyiki. Mungu hadanganyiki sababu yeye ni Mungu, si ndio? Lakini kila mtu anadanganyika. Na kila mtu ana madhaifu. Kila mwanadamu ana madhaifu yake. Lakini neno la Mungu linasema tuchukuliane katika madhaifu. Tumewatuma hapa, wametumwa na baraza, sio masava wa kujua kila kitu. Lakini watajua kila kitu ikiwa ninyi mtapenda wajue kila kitu. Wao hawana nguvu, hawana uwezo wa kuweza kila kitu. Lakini wataweza kila kitu ikiwa ninyi Bethsaida mtakubali waweze kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana kanisa Kanisa lina ujumbe moja tu, ujumbe wa upendo mtakatifu. Ndio ujumbe wa kanisa. Tupendane kama vile Kristo alivyotupenda. Ya kwanza tumpende Mungu kwa mambo yetu yote, na baadaye tupendane sisi kwa sisi. Na upendo unafunika mambo yote, si ndio? Kwa hiyo tunawaletea watumishi wa Mungu, muwalee katika upendo. Pakihitajika ushauri, muwashauri kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine wanasema hawa pastori hawashauriki. Hey, umeshamshauri akakataa. Na hata kwangu fika unishauri. Kwangu pale fika unishauri. Kile ambacho unaona akiende vizuri, ifikie kwenye ofisi yangu, niambie mchungaji, 1, 2, 3, nitakubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Unajua mawazo ya wanadamu. Huyu mmoja hapa tumesema ni mjaribiwa, ndio? Mjaribiwa. Lakini Yesu alisema msitutie katika majaribu. Anayejaribu ni nani? Shetani. Si ndio mjaribu? Ya wengine wanasema hivi amekuwa mjaribu, tutamjaribu sasa. Ukimjaribu utakuwa shetani wake. Lakini lugha nyingine anaitwa mzoezo. Iko kwenye test. Wampime miaka 2, miaka mingapi, waone kama ataweza kazi ya utumishi, ya uchungaji. Sio kumjaribu kwa majaribu ya dhambi na mambo mengine. Tuko pamoja? Eh? Kanisa tunakubaliana kwa hiyo? Mtango huyo mpima tu ngali mjaribu. Takuwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo tulitaka tuwaambie kanisa, kwa sababu watu wengine wanasema tunataka huyu wetu, huyu wenu ni nani? Mchungaji ni mchungaji wa watu wote.